Alhamdulillah, shukrani zote ni za Mwenyezi Mungu ambaye ametuwafikia tukaweza tena kusanyika katika msikiti wetu ambao Masjid Quba, ambao katika misikiti mitukufu, ambao katika misikiti Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipofika Madina, msikiti wa kwanza aliingia katika Masjid Quba na akaujenga Masjid Quba, na Mwenyezi Mungu akausifu Masjid Quba akasema, la masjidun usisa ala taqwa, kwa kuwa msikiti wa Quba ni msikiti ulioasisishwa na kumcha Mwenyezi Mungu, na akajalia ni thawabu kubwa mtu kwenda katika Masjid Quba ambao uko Madina, sababu ulengamia wake alipotoka Maka alifuzia mpaka katika Masjid Quba. Masjid Quba ndo akashuka, ndo hapo Mtume akashuka, na ndo nyuma ya kwanza iliswaliwa katika Masjid Quba. Na mpaka leo mtu akienda Madina ataona Masjid Quba na ataoneshwa ni sehemu gani ambayo ule ngamia wa Mtume sallallahu alaihi wasallam amefika mahali kama hapo. Kwa hivyo ni sharafu kubwa katika msikiti wa Quba. Na pia shukrani nyingine, kushukuru kwa Mwenyezi Mungu aliwafikia watu wa kheri, wapendao kheri, wenye kufanya mambo ya kheri, wakaweza wakatukudulia msikiti wetu hunu. Leo tuwaona msikiti alhamdulillah una nur, wanawirika kabisa. Msikiti umefanywa repair, umetengezwa, umetengezeka, umepigwa rangi, imepigika, kila kitu kimekuwa kizuri. Sasa sisi tu ndio tuwe wazuri kama namna ulivyokuwa msikiti ulivyokuwa mzuri. Nyoyo zetu ziwe mzuri, nyoyo zetu ziwe nyeupe, nyoyo zetu ziwe na nuru. Na tuhakikishe na tufanye bidii msikiti kama hunu tuujaze kwa swala, kwa sababu alhamdulillah mtaa wetu yote ni Waislamu. Kila nyumba Muislamu hajaswali hapa, baba, mtoto, babu, bila shaka msikiti tutaujaza kama namna misikiti mingine inapojazwa, na huu pia ujazwe. Leo ukienda sehemu nyingine utaona ni ajabu katika swala zao, swala za malanti, licha swala za Ramadhani. Ukienda mathalan Mombasa, angalia namna gani watu wanapokuwa shimi ya swala. Mombasa hakuna msikiti wowote ila kujaa swala zozote, bali swala nyingine watu swali mpaka nje, mpaka mahali pa kutawadha pia. Ukienda kama Masjid Nuri, basi utaona watu huswali mpaka mahali pa kutawadha. Leo tumekwenda katika Shabani, watu mahali pa kutawadha waswali. Je, Ramadhani itakuwa hali gani? Mpaka msikiti umeonekana umekuwa msikiti ni mdogo, Masjid Nuri wataka kuongeza juu kwa sababu watu hautoshi tena msikiti. Basi sisi Quba pia tutengezewe na juu, chini hatutoshi. Lakini twaweza ama hatuwezi? Mwenyezi Mungu atuwezeshe inshallah taala, tuswali kwa jamaa, tuujaze msikiti wetu, msikiti unawiri, isiwe msikiti mkubwa watu kidogo, msikiti mkubwa watu wakubwa, na ndiyo inavyotakikana. Kwa hivyo ni shukrani kubwa wale waliojenga, waliosimamia, waliotoa maoni iliyokuwa sababu ya kujengwa. Tuwaombea Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu afikishie thawabu zao kama namna walipotujengea msikiti, basi inshallah Mwenyezi Mungu awajengee nyumba peponi, sababu msikiti mambana lillahi masjidan bana Allahu lahu baitan fil janna. Ukijenga msikiti basi Mwenyezi Mungu atakujengea nyumba peponi. Mambana lillahi, yataka nini? Patikane nini? Lillahi, kwa ajili ya Mungu. Masjidan, ujenge msikiti, bana Allahu lahu baitan fil janna, Mungu atakujengea nyumba la peponi. Bali Mtume asema walau kamifasi qatani, licha kwa kujenga msikiti mkubwa, lakini hata msikiti mdogo pia, hata ukajenga msikiti kama kitundu, kamifasi qatani, kama kitundu cha ndege ukajenga msikiti, utajenga nyumba kubwa peponi. Lakini kuna sharuti za kujenga msikiti. Sharti zake ni tatu. Sharti za kujenga msikiti ziwe ni tatu. Mwanzo ni mali ya halali. Msikiti ujenge kwa pesa za halali, usifanye kazi ya haramu ukajenga msikiti. Usiende ukauza unga wako kisha ukajenga msikiti. Usiende ukajepa ukavamia kisha ukajenga msikiti, haisihi. Ukaenda ukajepa ukafanya khiana ukadhulumu, haifai. Lazima malun halalun tayyib, mali ya halali mazuri. Jambo la pili, kupatikane ikhlas, yani ufanye mambo kwa sababu ya Mungu, Umfanyie Mungu msikiti umejenga Mwenyezi Mungu. Mtume asema nini? Mambana lillahi, kwa ajili ya Mungu. Ukisema lillahi ni wako kwa ajili ya Mungu, kama unavyosema na wetu uswali fardha salati dhuhuri arba rakati bi lillahi, maana yake nini? Na mswalia Mungu. Kwa hivyo mjenge Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio sharti ya pili. Sharti ya tatu, adamu intidhari madhi, ni usingojee kusifiwa, kukosekana kungojea kusifiwa. Usijenge msikiti ili upate kusifiwa, wala usijenge msikiti ili upate kujisifu. Kila umuonaye angalia, bwana kubali, mimi ndio nimeujenga bwana, mimi ndio nimefanya hivi. Wala usingoje watu, na wala usijenge msikiti ukataka kuandika jina lako pia. Makengine unajenga msikiti lakini pia jina langu hakuna cha thawabu. Au saidia msikiti, sasa msikiti wangu, wewe una msikiti. Ukisha kusema msikiti ni wako, wewe si msikiti tena, msikiti wa Mwenyezi Mungu. Wa anna masajida, na bila shaka waliojenga wamejenga kwa sababu Mwenyezi Mungu. Pengine hata hawajikangi kuswali hapa, wala hawataki kujulikana. Wale tuliona sio, wale tuliona ndio, wale waliojenga hawajulikani. Lakini tuombee Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu awabarikie, awazidishie, awape kila la kheri, aepushie kila la shari inshallah taala. Na hakuna thawabu kubwa kama kujenga msikiti. Hakuna thawabu kubwa kama kujenga madrasa, kwa sababu msikiti ukijenga, kila anayeswali una thawabu wewe. Hata ukatoa mfuko mmoja simiti, ukatoa mabloki 10, kila anayeswali, fikiria ni watu wangapi kila kipindi. Tena na msikiti la yaumil kiyama, msikiti hata ukafungwa, tuseme hakuna tena Masjid Quba hapa, kumekuwa ni gofu, Mungu asijalie, kumekuwa sasa ni msitu, lakini thawabu zako ziko. Madamu ni msikiti, thawabu zako ziko tu ila yaumil kiyama. Thawabu za msikiti hazikatiki, na msikiti una sharafu kuanzia kwenye ardhi mpaka mbinguni ni msikiti tu. Hata juu ya msikiti ni msikiti, hapo juu pia ni msikiti. Usione sakafuni kuna labda ni kwa hivyo msikiti ni kitu kikubwa na ni kitu kina thawabu kubwa sana. Kwa kuwa itoshe, kwa kuwa wewe umejenga nyumba ya Mungu. Leo mtu mkubwa wote ukamjengea nyumba yake atafurahi namna gani? Mtu mkubwa wa serikali tu ukajenga nyumba lake ukamsaidia, tukapeleka lori moja tu la mabloki. Je, ukiwa na shida hatakusaidia ama atakusaidia? Je, ukimjengea Mwenyezi Mungu? Kwa hivyo ukimjengea Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu yuko na wewe, sababu msikiti ndio nyumba ya Mungu. Mwenyezi Mungu katika hadithi al-Qudsi asema, inna buyuti fi ardhi almasajid, nyumba zangu katika ardhi ni misikiti. Je, swala msikiti wa Mungu, sisi kama waja wa Mwenyezi Mungu tufanye nini katika msikiti wa Mungu? Lazima msikiti tupe heshima yake, lazima msikiti tupe adabu yake, lazima msikiti tupe daraja yake. Msikiti tufanye ni msikiti, isifanye msikiti ndo bunge, isifanye msikiti ndo danguro, isifanye msikiti ndo koti, isifanye msikiti ndo kwa polisi kule, watu wakamuteta, watu zozana, watu pigana, watu tukanana, weka itakuwa tuharibu sharafa msikiti. Msikiti tujaribu kuweka usafi. Msikiti ni msafi na sisi tuweke usafi, kwa sababu kuweka usafi msikiti ndio mahari ya mahuraini, na hakuna madhambi makubwa kama kutia uchafu msikitini, ndio madhambi makubwa sana. Wewe fikiria nyumba yako, utakubali mtu atie uchafu? Awe nyumba yako mwenyewe, wewe mwenyewe waweza kutia uchafu, au nyumba ya mtu mwingine waweza kutia uchafu? Unaweza kuona nyumba mtu amekaribisha jistungu room lake le kubwa, ameweka na TV lake le la skrini le la inchi 500 le, ameweka na mazulia le, ukitia mguu mpaka kwenye goti hapa lishaingia ndani mezama kule. Amekuwekea majlis wale, ukilala lenyewe kulala ni majlisi, kochi lenyewe hutoka kwa kaeka maguu, kisha ule mtu kororo pale, ataona vipi yule? Atafurahika, ataudhika. Wewe ndio mchefulie, basi na nyumba Mwenyezi Mungu tuichefue, itakuwa ni madhambi makubwa. Tuweke usafi, kwa sababu hakuna kitu kikubwa kama kuweka usafi, na ndio mahari ya hurul ain. Mtume amesema ukitaka mahurul ain peponi, yataka uweke msikiti mswafi. Wale wafagia wa msikiti wale, basi wale ndio wenye mahari ya mahurani, wale wanaofagia msikiti. Kila anayefagia msikiti anaosha zoo, anaosha mahali pa kutawadha, anaosha boma la msikiti, yale ndio mahari. Kila ukifagia wewe ni mahari. Afikiria utoa mahurani wangapi? Aikwambia mahari mangapi? Bila shaka kila ukifagia wewe ni mahurani, kila ukifagia mahurani utajaza mahuraini. Ikiwa mtu afagii msikiti ana mahuraini karibu 73, huyo afagii msikiti huyo. Kila Muislamu Atakapoingia katika pepo ana mahuraini 73, ana wanawake 73 atakuwa wake zake tu hao hawakistarehe naye tu mahuraini wazuri, wanawake wakawai maatraba, wanawake miaka yao ni mimoja, zifua zao zimesimama, macho yao ni makubwa, mboni zao ni nyeusi, wanawake wameumbwa wakaumbika. Je, wewe ukifagia msikiti? Ndio Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam alithamini sana mwenye kufagia msikiti. Wakati Mtume kulikuwa bwana mmoja akifagia msikiti ama mwanamke mmoja akifagia msikiti. Kuna ikhtilafu ya riwaya baina mwanamke na mwanamume. Yule alifagia msikiti akafa. Alipokufa watu wakaenda wakamzika. Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku ya pili aja msikitini, auliza wapi mfagiaji, mbona simuoni leo? Ambaye ya Rasulullah, jana amekufa. Mazishi saa ngapi? Ambaye wewe atashazikwa huyo. Ya Rasulullah, Mtume hapo alikasirika. Kwa nini mwenye kufagia msikiti amekufa kisha sikujulishwa mimi Mtume? Hala adhantumuni? Mtume aliwalaumu maswahaba, kwa nini msinipe habari mimi? Mmefanya makosa, mfagiaji msikiti amekufa na mpaka mmemzika hamkunambia. Wao mwenye kufagia, sio mwenye kujenga. Je, mwenye kujenga? Mtume akasema dulluni ala qabrihi, nipelekeni kwenye kaburi lake. Kaburi lake liko wapi? Jamaa akamshika mkono Mtume sallallahu alaihi wasallam na ile tawadhu yake akasema, mfagiaji msikiti yule mwate, kama alikuwa mtu wa kujenga hapo ingekwenda kumzika, maskini kufagia tu, hana mbele hana nyuma, hana alifu hana bea. Mtume akaonyesha thamani, dulluni ala kabri, mmemzika wapi? Maswahaba akaenda wakamuonesha Mtume sallallahu alaihi wasallam, hili ndo kaburi, huyu ndo alikuwa akifagia msikiti. Mtume hapo hapo akamswalia salatul mayt, akamswalia sallu ala Muhammad. Baada ya kumswalia akasema, Mwenyezi Mungu amenawirisha makaburi yote haya kwa sababu yangu mimi, namswalia mtu kama huyo. Hii ni kuonesha ule uzito. Na msikiti wataka uangaliwe, msikiti wataka ufukizwe. Msikiti kuna sahaba maalum akiitwa Nuaim, huyo akiitwa Mujmi, kazi yake ni kufukiza msikiti wa Mtume, akichukua kitetezo akiweka na udi msikiti wa Mtume. Sayyidina Umar alikuwa akifukiza kila siku ya Juma msikiti wa Mtume ukifukizwa. Abdullah bin Umar alikuwa akifukiza msikiti, maana msikiti atakaonekane una harufu nzuri, msikiti wavutia. Leo sisi ni bahati kubwa tutukue mezani msikiti wetu na msikiti wa Mtume ulikuwa vipi, ndio tutajua ile tofauti. Msikiti wa Mtume jua wapiga, mvua huonyeshea. Msikiti wa Mtume jua wapata, mvua huonyeshea. Msikiti wa Mtume ulikuwa hauna mazulia, wala hauna mabusati, wala hauna mikeka, wala hauna taiza, hauna chochote. Msikiti wa Mtume ulikuwa ni kokoto tu, zile kokoto tu na mtaka basi, ndio msikiti wa Mtume. Fikiria watu waketi juu la kokoto, watu waketi itikafu juu la kokoto, watu waketi usiku kucha kwenye kokoto, wewe kwenye zulia bwana. Bahati kubwa bwana, ukisikia joto feni, msikiti wa Mtume kuna mafeni bwana. Msikiti wa hivi hivi tu. Msikiti wa Mtume kwa hauna maswika, msikiti wetu una maswika. Kwa hiyo msikiti wa Mtume ukiketi jua la kupiga. Leo ilipokuwa Lailatul Qadr, maswahaba waliokuwa msikitini wamekesha. Fikiria Mtume anakesha siku 10 kwenye msikiti umetoa mapaa ambapo mvua na jua huingia ndani. Leo maswahaba wakasujudu kama Mtume akasujudu Lailatul Qadr, na huku uso wake wote ala twini wal ma, uso wake umeingia udongo, uso wake umeingia nini? Umeingia maji. Ona ndio msikiti wa Mtume. Na ndio kitu muhimu ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika Madina hakufanya chochote, mwanzo alijenga msikiti. Akaona kuna umuhimu sana kuwe na msikiti. Na Madina kulikuwa na misikiti 9 Madina. Wakati Mtume kulikuwa na misikiti 9. Na kwa bahati nzuri naye Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia naye amefunga Ramadhani 9. Misikiti ya Madina ilikuwa 9 na Ramadhani Mtume alikuwa amefunga Ramadhani 9. Lakini katika misikiti 9 yote Juma alikuwa msikiti ni mmoja tu, ulikuwa ni msikiti wake. Ule msikiti wa Mtume ndio ulikuwa Juma. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alijenga mwenyewe msikiti wake, akajenga na maswahaba sallallahu alaihi Muhammad. Maswahaba akamwambia Rasulullah, tuate sisi inna nakfika anil amal, sisi tutafanya kazi. Mtume akasema la, mimi pia Mwenyezi Mungu hapendi kumwona mja wake amepambana naye. Mtume akabeba mabloki, Mtume beba majiwe, Mtume beba swala ala Muhammad hata wa Rasulullah. Je, msikiti wetu hunu maimamu Karai tuleta zibarua. Sawa, zibarua je, leta mafundi, lakini Bwana Muhammad alijenga yeye na akakujenga na masahaba msikiti. Kwa msikiti ni kitu kikubwa sana. Msikiti ni itikafu. Kule kuketi msikitini kuna faida, kule kusikiza darasa kuna faida. Mwanzo faida ya kwanza itakalo ukiingia msikitini useme na wetu ni itikafu. Ukiingia msikitini na wetu ni itikafu, basi utapata thawabu za ubwete, thawabu za bure. Utaandikia thawabu kwa ile masaa uketi ndani ya msikiti. Ukiketi saa, uketi nusu saa, uketi masaa mawili, ukiketi dakika 20 mpaka dakika 5 mpaka dakika 2 pia ni itikafu. Ukiingia msikitini sema na wetu ni itikafu basi. Yaani hizo ni thawabu wa wakati itikafu. Na Mtume ndio akiketi itikafu, Mtume katika kumi la mwisho kwa siku 10 mzima akiketi msikitini. Siku 10 Mtume hatoi guu lake msikitini. Si mchana si usiku. Chakula kilitoa msikitini, akisaidia msikitini, akiketi msikitini mpaka wake zake wakija Mtume wakisimama mlangoni, Mtume yuko ndani ya msikiti. Mtume yuko ndani ya msikiti siku 10. Leo ule mwaka aliyokufa basi akaamua keti siku 20. Ule mwaka mwisho Mtume aliketi siku 20, lakini Mtume aketi msikitini akifanya itikafu siku 10, wake zake akimtembelea, na hii ni kuonesha ule utukufu wa msikiti. Na Mtume akasema lau usia masjidi hadha ila sana kana masjida, lau msikiti wangu mimi Mtume ukapelekwa mpaka ukafika sana Yemen, basi utakuwa ni msikiti wangu. Lau msikiti wa Mtume ukapelekwa mpaka Yemen, basi utakuwa ni msikiti wa Mtume tu, na una fadhila zake. Maana misikiti bora katika ulimwengu ni misikiti mitatu: msikiti wa Maka, msikiti wa Madina, msikiti wa Baitul Maqdis, yani Masjidul Aqsa. Na Maka ndio daraja ya kwanza, wa Madina daraja ya pili, wa Masjidul Aqsa daraja ya tatu. Msikiti wa Maka ukiswali swala yote ya sunna ya faradhi, thawabu zake huwa ni 100,000, 100,000. Hivi wao wameswali alasiri huko wana 100,000, wana alasiri 100,000. Tena 100,000 piga kwa jamaa 27 itakuwa laki 27. Tena 27 piga kwa Ramadhani, Ramadhani faradhi yake kama faradhi 70. Kwa hivyo laki 27 piga mara 70 ndio wanaswali Maka. Somo ya Maka, somo siku moja ni siku 100,000. Mtu akifunga Maka kila siku anaandika thawabu 100,000, kitu kimoja siku 7 basi anaandika thawabu alofunga 700,000. Angalia namna gani msikiti wa Mtume, msikiti wa Mwenyezi Mungu, Masjidul Haram. Yaani kila jambo la pale, ukisoma Qur'ani 100,000, ukifanya umra katika Ramadhani basi Mtume asema ni kama unahiji na Mtume. Umra katika Ramadhani ni kama tadilu hija tamai, ni kama unahiji na Mtume. Kisha tuna msikiti wa Madina. Msikiti wa Madina ni msikiti ambao kwamba ni thawabu zake ni 1000. Maka ni laki, Madina ni 1000. Kwa nini Madina ukawa ni 1000? Msikiti wa Mtume. Maana hapo kuna kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam, na huitwa Masjidur Rasul, msikiti wa nani? Wa Mtume. Na Maka unaposwali ni haram, kokote Maka unaposwali, lakini Madina unaposwali ndani ya msikiti tu ndio utapata thawabu za 1000. Kisha Baitul Maqdis, Baitul Maqdis ni 500 thawabu zake. Yaani ukiswali Baitul Maqdis thawabu ni 500. Kwa hivyo ni daraja. Ndio ile la tushaddu rihalu illa ala thalathati masajid, haifungi safari isipokuwa misikiti mitatu: msikiti wa Maka na msikiti wa Madina na msikiti wa Baitul Maqdis. Ukifunga ukiweka nadhiri ya msikiti wa Maka lazima uende. Ukiweka msikiti nadhiri ya msikiti wa Madina unaweza kwenda Maka. Ukiweka msikiti nadhiri Masjid al-Aqsa unaweza kwenda Madina ama Maka. Kwa hiyo msikiti mitukufu, na inna awwala baiti wudhi'a lin-nas lalladhi bi Bakka, msikiti wa kwanza ni msikiti wa Maka, ndio msikiti wa kwanza, na ndio Nabii Adam aliujenga. Nabii Adam alijenga ile Al-Kaaba na akajenga msikiti, kisha tena akaja Nabii Ibrahim naye akajenga Al-Kaaba, akajenga msikiti, kisha akaja Nabii Suleiman naye akajenga Masjid al-Aqsa, tena akaendelea. Kwa hiyo na mahali pakiwa na msikiti wa kuna baraka, kuna rahma, wa kuna nur. Mahali ya msikiti upata nuru, upata baraka. Kwa msikiti mahali patukufu. Na ikiwa kuna darasa basi ni thawabu. Majtama qaumun fi baiti min buyutillah yatluna kitaba Allah wa yatadarasuna, hawakusanyiki watu katika nyumba za Mwenyezi Mungu wakawa watasoma darasa, watasoma Qur'ani, illa haffat alaihim malaika, mali hapo wamezungukwa na malaika. Sisi hapa tumezungukwa na malaika. Wa innal malaika la tabsutu ajnihataha litalibil ilmi ridha mimma sana, wa innal malaika la tabsutu ajnihataha, malaika hivyo wameweka mbawa zao hapa kwa sababu tuko kama ilmu. Tena wakashatu sakina, kuna utulivu ambao Mwenyezi Mungu huteremsha hapa. Wanazalat alayhim rahma, kuna utulivu ambao kwamba Utulivu huu upate mpaka ndani ya msikiti. Leo uko ndani ya msikiti na moyo wako ni msikiti. Wanazala alayhim rahma, na rahma Mwenyezi Mungu yatushukia. Wadhakarahum Allah fi man inda, na Mwenyezi Mungu tutaja, si tutaja na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo inshallah taala Mwenyezi Mungu aubariki msikiti na waliojenga mwanzo, waliojenga mwisho, waliosimamia, alosaidia kwa chochote, basi Mwenyezi Mungu ambarikie, amzidishie. Na wote walioswali ambao kama ni amwati, wazee wetu, walimu zetu, mashehe wetu, viongozi wetu, majirani wetu, maratibu wetu ambao kama ni wengi, hatuwezi kuwataja fulani na fulani, tunajua maratibu tuliokosa mwaka huu, tuliokosa mwaka jana. Maana tukitaja itakuwa sasa tusome Albadina, itakuwa radhiallahu anhu mzee Famau, radhiallahu anhu mzee Bakari, radhiallahu anhu. Basi tunataja wote mwanzo min al-awwali ila al-akhir. Mwenyezi Mungu arhamu na thawabu hizi afikishie inshallah, awazidishie daraja, na sisi atupe baraka za msikiti, atutie peponi, azipe nyoyo zetu tupende msikiti. Mwenyezi Mungu ajalie msikiti huu utushuhudie siku ya Kiyama, kwa kuwa sisi tulikuwa tukiswali, tukisaidia, tukifanya darsa.